Hospitali ya Rufaa Kanda ya Kusini hadi hivi sasa umegharimu shilingi bilioni 2 640 milioni. Aidha, kwa makadirio ya mwaka 2009 mradi huu unatarajia kutumia shilingi bilioni 75 hadi kukamilika kwake, ukijumlisha majengo mengine.
Ndivyo ambao tukasema sisi wataalamu wetu ngazi ya mkoa tuweze kuangalia alternatives zingine, kwamba serikali inafanya, lakini wapo wadau wengine ambao tukiwashirikisha wanaweza kutusaidia kunyanyua baadhi ya majengo na hii dhana ipatikane ndani ya muda mfupi kutokana.
Kwa hiyo kukamilika kwa hospitali hii itakuwa mkombozi sana kwa mikoa yetu miwili ya Mtwara na Lindi. Lakini kama unavyoona kuna kusuasua kwa ujenzi kwa sababu kwanza fedha zinazotengwa sio za kutosha. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ujio wako sasa utatoa kauli ambayo itawapa faraja wana Mtwara na Lindi ili kukamilisha ujenzi wa hospitali.
Hospitali. Mimi huwaga napenda kujicommit, mimi siogopi kuahidi kitu ambacho naamini tutaweza kufanya. Kwa mimi what I can commit ni kwamba bajeti ya mwakani 2017 18, lengo langu mimi ni kuona hii hospitali inaanza kutoa huduma. Of course sio kwamba tutatoa huduma zote za matibabu ya kibingwa, lakini tunaweza tukaanza na zile ambazo hazitahitaji investment kubwa. Kwa mfano tunaweza tukatoa huduma za kibingwa za matibabu ya moyo, lakini masuala ya magonjwa ya ndani, lakini pia kuna masuala ya huduma za vipimo. Kwa kweli haipendezi mtu wa Mtwara, Lindi kwenda mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya CT scan. Kwa hilo ni jambo ambalo tunaweza pia tukalifanya. Mimi niwathibitishie tu kwamba hospitali ni nzuri, miundombinu ni mizuri na tutajitahidi by next year tuanze kufanya kazi.